Watu wengi Mungu amewapa idea, zile idea ambazo zinaweza zikawatoa wao kwenye maisha yao, zile idea ambazo zinaweza kumchomoa yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Linaweza likawa limekuja kama wazo tu, anza kufanya biashara fulani ama anza kufanya kitu cha namna fulani, lakini kutokana na ule uoga ambao mtu anao wa mazingira na vile vitu ambavyo watu wanamtazama navyo, anakuwa anaogopa. Ile kuogopa ndivyo anachelewesha maisha yake kujikwamua kwenye ile hali ambayo anayo. Najiuliza kwamba Nuhu angesema muda wa kuanza kujenga safina hujafika, wangekombolewa na familia yake? Wasingekombolewa. Mkuta familia yake ndio baki chini. Sauti ile ambayo unaisikia kuanza kufanya hiyo idea ni sauti ya Mungu. Usitegemee kwamba Mungu atakuja kwenye maisha yako ataongea wewe labda, ataongea nawe labda kwa namna fulani hivi ya tofauti ama kiupako ama anakuja na sauti fulani kubwa sana kuongea na wewe kwenye maisha yako. No. Mungu anachoongea na wewe kwa njia ya kawaida kabisa. It's just like an idea. Inakuja kama idea tu kwenye maisha yako. Anza kufanya kitu fulani. Baba Mungu naomba kazi, ama Mungu nataka niwe na fedha nyingi. Mungu anakuambia anza kufungua duka fulani, ama anza kufanya biashara fulani. Inakuja kama idea fulani. Ile sauti unapoisikiliza na kuanza kuitendea kazi, ndipo ambapo unaanza kuona matokeo. Inawezekana kule mazingira yakawa ni magumu sana, yasionyeshe mwanga kabisa. Je, unatambua Nuhu aliona wapi mbao za kujengea, miti ya kujengea? Hakuiona mahali. Lakini kwa kuwa tu ni idea ya Mungu ambayo ilikuja kwenye maisha yake, alipambana mpaka vile vitu vikafanya vikatokea. Ndivyo ilivyo pia kila kitu kinachokuja kwenye maisha, wazo linalokuja kwenye maisha yako, pengine ni sauti ya Mungu inakusemesha juu ya jambo fulani. Watu wengi tumekuwa kusema wakati bado. No, sio wakati bado. Wewe ndio hujawa tayari. Mungu anapoleta idea yake ndani yako, anakwambia anza kufanya kitu fulani, ama kuna kitu fulani na kitu fulani, usitegemee wakati bado. Sasa wakati upi? Kwa nini akupe muda huo? Mungu sio wa kusema eti akupe kitu leo afa kwambia utaanza kufanya mwakani. Kwa nini anakuambia leo? Hapana. Maana kuna vitu ambavyo anavihitaji uanze kuvifanya kuanzia muda huo hapo. Ndio maana amekuambia wakati kama huo. Mungu anapokuambia kwa habari ya kitu fulani au jambo fulani, haimaanishi usubiri. No, maana kuna kitu fulani Mungu anataka aanze kukifanya kuanzia muda huo, ndio maana anakuambia.